Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani ukampenda Mungu kwa 50%, alafu ya 50% ukapenda vitu vya dunia, ukapenda mali za dunia, ukapenda mume, mke, ukasema unampenda Mungu wakati umemweka mume wako, mke wako kipaumbele. Utakuwa unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukasema unampenda Mungu wakati labda ni watoto au mali zako ndio umeziweka mbele zaidi. Utakuwa unajidanganya mwenyewe. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako, haijasema kwa moyo nusu alafu huo nusu upende vitu vingine. Kumpenda Mungu kunahitajika umpende kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hili swala la kumpenda Mungu limekuwa ni gumu sana kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua pale utakapoanza kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, ndo hapo utakapoanza kuona mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini kuna mambo hayaendi kwa sababu umemchanganya Mungu na vitu vingine. Unampenda Mungu bado unapenda vitu vya dunia. Hapo huwezi ukaona mafanikio. Utakuwa unapiga tu mark time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa unajichosha. Yaani huwezi ukasema unampenda Mungu kwa kiwango hicho hicho unachopenda mambo ya dunia. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pale utakapoanza kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, bila unafiki, bila ila, bila ujanja ujanja, hapo ndipo utakapoanza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Kumbukumbu la Torati, utanielewa. Kumbukumbu la Torati utaona hayo mambo yalikuwa ni maagizo Mungu alikuwa anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 tuanzie mstari wa kwanza. Nitasoma. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Alizoziamuru nani? Bwana Mungu wenu. Mfundishwe mpate kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Mfundishwe, sio muishie tu kufundishwa, na mpate kuzifanyaje? Kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongeze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe sio tushike tu sisi na wana wetu na wajukuu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3, sikiza basi e Israeli ukaangalie. Israeli ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli ni kanisa la upatanisho. Amina. Usikilize. Sikiza basi e Israeli ukaangalie kuzitenda upate kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe sheria za Mungu tunapozishika na kuzitenda tunafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana, ili upate kufanikiwa. Kwa hiyo kumbe hatufanikiwi ni kwa sababu tumezishika sheria za Mungu kama desturi tu, hatuzitendei kazi. Anasema upate kuzishika na kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upate kuzishika na kuzitenda. Ukiwa unampenda Mungu, hautaishilia tu kushika sheria 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hautakomea tu kuzishika, bali utazitenda pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Upate kuzitenda na kufanikiwa, mpate kuongezeka sana kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Mstari wa 5, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, au Biblia yako inasema kwa moyo nusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia zote zinasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako
Yote.
Na kwa nguvu zako Bwana Yesu asifiwe.
zote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5 anasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na Nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana hata nguvu zetu tunapaswa tumpende Mungu. Kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Unapojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, hapo umeonyesha moyo wa kumpenda Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotumia nguvu zako katika kumsifu Bwana, hapo umempenda Bwana Mungu wako kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Inapotokea kazi kanisani, labda nikuje kufanya usafi, unapotumia nguvu zako, Bwana Yesu asifiwe, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Hizi nguvu Mungu alizotupa sio ametupa kwa ajili ya kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Hajatupa hizi nguvu kwa ajili ya kuonyeshana kwamba sisi ni Mataison huko mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Ametupa hizi nguvu kwa ajili ya kumtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa hauna nguvu utalala kitandani, hautaweza kufanya chochote. Lakini anasema mpende kwa Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Ina maana hizo nguvu zako tumia kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usitumie kujenga ufalme wa shetani. Usizitumie kwenye mambo yasiyofaa. Tumia katika kumtumikia Mungu. Mstari wa 6, na maneno haya ninayokuamuru leo, haya sasa tunayoamriwa leo, Bwana Yesu asifiwe, yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiishie tu wewe mzazi, mfundishe na mtoto wako kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfundishe mtoto wako kumtumikia Mungu. Mfundishe mtoto wako kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mfundishe mtoto wako kwamba anapokuwa kanisani anapaswa afunge macho, ainue mikono yake juu. Bwana Yesu asifiwe. Mfundishe mtoto wako kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kile unachopanda kitakuja kuvunwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaambiwa mlee mtoto kuanzia mapema katika njia impasayo. Ndio baadaye tunakuja kuwa na kizazi ambacho hakijui kumpenda Mungu, maana msingi wao hajawahi kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kuwa na vijana hawajui hata kanisani, mlango wa kanisa hawaujui. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kuwa na vijana hawajui hata kumtumikia Mungu kwa nguvu zao, hawajui kumwabudu katika roho na kweli, hawajui hata kumtolea sadaka. Kisa ni kwamba hatukuwafundisha watoto wetu. Lakini Bwana hapa akawa anamwambia nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kuwafundisha na watoto wetu jinsi ya kumpenda Mungu tena kwa mioyo yao yote. Bwana Yesu asifiwe. Sio kumpenda Mungu kwa maneno tu. Hapa kila mtu ukimuuliza unampenda Mungu, ndiyo nampenda Mungu, nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini matendo yatakataa. Utasema unampenda kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa kweli uko kwenye vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upendo wa kweli unajidhihirisha kwenye matendo, sio kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mama pale nyumbani, mume wako anakuambia nakupenda, nakupenda, lakini huoni akikuhudumia, huoni akikupa chochote, hiyo inakuwa ni maneno tupu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni yanakuwa ni maneno tupu. Nakupenda eti, nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Anakupamba na kupenda asubuhi mpaka jioni, lakini huoni chochote anachokupa. Inakuwa tu ni maneno matupu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo na sisi tunaposema tunampenda Bwana Mungu wetu, lakini hatumtumikii, inakuwa ni maneno matupu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanangu ameniambia ananipenda, mbona haji ibadani? Mbona ameishia tu kushika sheria zangu hazitendi? Huyu mwanangu ananipenda, mbona bado anaipenda dunia na mambo yake? Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa tu ni kama ni makelele mbele za Mungu, inakuwa ni bure. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Tena uwafundishe na wanao kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuyanena uketipo, sio unene matusi, sio unene laana. Bwana Yesu asifiwe. Sio unene mambo yasiyofaa. Nena sheria za Mungu uketipo pale nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Baba, mama, kaka, dada, ongea maneno yanayompendeza Mungu pale nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe sio mahali hapa tu ndo tuwe tunamtaja Mungu, Mungu, Yesu, Yesu nakupenda, hata tulalapo, hata tuondokapo. Mstari wa 8, yafunge yawe dalili ya juu Yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana sema tena yaandike miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko majumbani maneno yetu ni ya kumpenda tu Mungu. Hata mabango tunayoandika huko majumbani yawe ni yanayomsifu tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaingia mahali unakuta bango, yaani hilo bango ni kibomu. Bwana Yesu asifiwe.
Na ni kwa mtu aliyeokoka.
Kwa mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ondoka kama ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata mgeni anakuja basi uliyoyaona yaache, ondoka kama ulivyokuja. Ni umekuta pachafu, ondoka kama ulivyoingia. Hata kama mtu basi hivi utamueleza huyo mtu kitu atakuelewa, ukija siku moja ukimueleza hawezi kukuelewa.
Hapana.
Lakini anasema yaandike hadi kwenye mimo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Akija akute bango, Yesu anaweza, Yesu anaokoa.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana anasema yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiingia akutane na andiko pale Zaburi 23 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So anaingia, kuna nyumba unaingia unakuta imeandikwa TMK Family. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaingia unakuta bango limeandikwa Wasafi.
Amen. Wasafi.
Huyo mtu anampenda Mungu kweli?
Hapana.
Ampendi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapaswa kumpenda Mungu hata huko kwenye malango yetu. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au unakuta gari, yani magari yameandikwa vibomu huko pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na
Kama hutaki kudaiwa nauli, nunua lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akati na unakuta hilo gari la Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa Biblia inatuambia yafunge yawe dalili juu ya mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata culture sio iliyoandikwa Bob Marley. Bwana Yesu asifiwe. Sio iliyochorwa ule mmea wa kijani mnaujua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nunua hata ya Israeli basi.
Amina sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nunua hata yenye bendera ya Israeli basi.
Kabisa.
Anasema yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huko ndo kumpenda Mungu, sio na mavazi ya watoto wetu.
Amen.
Unaweza ukaona ni fashion inayotamba kwa wakati huo, lakini imevuviwa roho fulani.
Na kwa watu waliookoka waruhusiwi kuvaa suruali za crazy. Hiyo ni mpya, sawa, iwe mpya.
Shangilie Bwana Yesu.
Amen. Kutuachia mapaja wazi.
Mpende Bwana Mungu wako hata kwa mavazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu.
Yamwakilishe Yesu.
Nampenda, yani, jamani nampenda, si nimetoka ibadani nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ukiangalia nyuma, Wasafi Festival. Vitu viwili tofauti, haiendani. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa kila kitu.
Kwa kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana, usiseme iwezekani. Inawezekana.
Kabisa.
Mpende kwa nguvu zako na kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine, utakapompenda Bwana Mungu wako utakuwa mtii kufuata maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapompenda Bwana kwa moyo wako wote, utakuwa mwepesi kufuata maagizo yake. Ukimpenda mtu utamtii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sisi kanisa tunafananishwa na mke.
Amen.
Kazi yetu ni kufanyaje?
Kutii maagizo yake.
Kutii. Kutii maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Utakapompenda Bwana Mungu wako, utatii maagizo yake. Hauwezi ukasema nampenda Mungu alafu hautii kanuni zake. Maagizo yanatoka madhabahuni, hautii, unaenda kinyume nayo, lakini unaimba ngonjera kwamba unampenda Yesu, unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumpenda Mungu kunaambatana na utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Yaani kitendo cha utii mbele za Mungu ni umempenda. Hata mtoto wako pale nyumbani ukimpa maagizo Anapoyafanya yale maagizo, anapotii, unasema ise kweli mtoto ananipenda na ananitii mimi mama yake. Zaidi sana ni kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumpenda Mungu kunaambatana na matendo, sio maneno tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Amina.
Yesu, unampenda Yesu wa Galilaya, unafuata sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Unatenda sheria zake, unatembea kwenye hukumu zake. Swali aliko kwenye maneno, upendo uko kwenye vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, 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 amina.
Ukimpenda Bwana Mungu wako utakuwa muombaji, maana amesema ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Ombeni bila kukoma.
Utakuwa ni muombaji. Hauwezi ukasema unampenda Mungu alafu umekaa ndee. Hamna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa ni muombaji, utaombea madhabahu, utamwombea mtumishi wa Mungu, utaombea watendakazi, utaombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndo kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo gharama sio za pesa tu. Hata pesa ni mojawapo, lakini pia na nguvu zako. Unapotoa muda wako kutenga, kuomba, kuombea kazi ya Mungu, kumwombea mtumishi wa Mungu, hapo unaonyesha moyo wa upendo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na moyo wa kumpenda Bwana, hiyo ni pointi nyingine. Utasimama kwenye zamu yako.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kwenye zamu yako. Hautasubiria mpaka usukumwe sukumwe. Si unapenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani hata mtu akipenda atakumbusha jukumu lake?
Amen. Hapana.
Akumbushwi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiwa anampenda mume wake atakumbushwa mfulie, atakumbushwa mpikie, atakumbushwa mtengee maji?
Hapana. Hapana. Amina.
Hapana, anajua majukumu yake.
Ndio, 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 ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utakapompenda Mungu kwa moyo wako, hautakumbusha jukumu lako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hautakumbusha jukumu la kumwabudu, hautakumbushwa na mtu kuwahi ibadani, hautakumbushwa na Mungu mtolee Mungu mafungu ya 10, kwa sababu ule moyo wa upendo utakuwa unachemka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, ni mvivu? Itakutangulia. Unafanya kazi kwa bidii, itakutangulia mbele yako. Unafanya matendo mema, utayakuta.
Yatakutangulia.
Unafanya mambo mabaya na kutangulia, utayakuta. Yaani kila jambo unalolifanya chini ya jua, jua utalikuta kule mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia, angalia sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila unachofanya kitakutangulia kule mbinguni. Mathayo, fungua Mathayo sura 6. Mathayo sura 6 mstari wa 19. Mathayo mtakatifu kiko Agano Jipya, sura ya 6 tuanzie mstari wa 19. Mathayo mtakatifu sura ya 6 tuanzie mstari wa 19, nitasoma. Hakikisha umefika mahali hapo chap chap. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 19. Maandiko yanasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia kila unalofanya litakutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo moyo wako huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokuwapo ndo na hazina yako ilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazina yako ilipo ndo moyo wako na wewe ulipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hazina ni kitu cha thamani. Hazina yako ilipo ndo hapo na moyo wako utakapokutwa. Kama moyo wako umeuendekeza kwenye mambo ya dunia, Bwana Yesu asifiwe. Ni heri leo uweke hazina mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uweke hazina yako mbinguni kwa kumpenda Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uweke hazina mbinguni kwa kumwabudu Mungu. Uweke hazina kwa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uweke hazina kwa kumtumikia Mungu kwa moyo wako, maana pale ndo moyo wako utakapokuwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaenda tofauti na ulipojiwekezea. Umewekeza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Umewekeza wapi? Umewekeza kwenye mambo ya dunia?
Umeendekeza kwenye mambo yasiyofaa. Anasema kwa maana hazina yako ilipo, hapo ndipo na moyo wako utakapo kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wekeza moyo wako kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuwekeza matoleo yako kwa Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Utakapompenda Bwana Mungu wako, pointi nyingine hiyo. Andika, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapompenda Bwana Mungu kwa moyo wako, utakuwa unahudhuria ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakapompenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, utakuwa unahudhuria ibadani. Maana mimi nampenda Mungu, naenda ili anilishe roho yangu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mlevi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata walevi wana ibada zao na hawakosi.
Mm.
Ataenda misa ya asubuhi kushtua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ibada ya kwanza hiyo.
Hiyo ni ibada ya kwanza. Na yeye anaye morning glory yake. Lazima ataenda kuboost akae vizuri. Atakuja, atarudi, atakaa kidogo, ataenda.
Ibada ya pili
Ataenda ibada ya pili. Atakaa, ajua ni kali sasa hivi, atapumzika kidogo, likichwea chwea, anaenda evening glory yake.
anamalizia kulalia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata mwizi, Bwana Yesu asifiwe, atatembea.
Hata mzinzi.
Hata akikuta 50 atachukua tu ili aifanyie ibada roho yake.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mzinzi hivyo hivyo, lazima aishibishe nafsi yake kitu ambacho amekizoeza.
Amina. Hivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakapompenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, lazima utaishibisha nafsi yako ibada.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Shangilie Yesu.
Lazima.
Haleluya. Pale unapoona neno limenoga, mshangilie Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, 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 amina.
Utakuwa unahudhuria ibada.
Maana ndo haja ya moyo wako.
Ndo haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu yani mioyo yao inapenda, lakini msinichukulie vibaya, msiwaze vibaya. Msiseme anatusema. Kuna mioyo tu inapenda sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mioyo inapenda. Sio kwa ubaya, maana sio kwa mganga pia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hamna sherehe inampita.
Mm.
Si ndo nafsi yake inapenda?
Mm, jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamna mbesi ambayo haendi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anaushibisha moyo wake.
Lakini sisi tumuombe Mungu mioyo yetu ijae ibada, ipende ibada.
Amen.
Amina.
Amen.
Tumuombe. Kuna wale wa sijui ni wa bibi, sijui ni wa kwenye laleo watoi.
Hata kama iko kaza moyo.
Hataenda. Bwana Yesu asifiwe. Si ndo moyo wake upo huko.
Amen.
Maandiko yanasema hazina yako itakapokuwa ndo moyo wako na wenyewe upo huko.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ni laleo iko kijiji cha 4, ataenda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuombe mioyo yetu sisi ipende ibada.
Amina sana.
Ipende ibada.
Amen.
Kuna watu mioyo yako kwenye mipira kama jana. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Ukiangalia kwenye TV, yani hamna hata sehemu ya kutema mate. Hamna hata sehemu ya kusogea. Wamejaa, ni jezi zimejaa, kijani, njano, nyeusi, nyekundu, nyeupe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameenda kwenye ibada zao. Wamejazana. Wameenda kushibisha nafsi zao wao. Si ndo kitu ndo raha ya moyo wao. Bwana Yesu asifiwe. Sisi raha zetu sio kumtafuta Bwana.
Mpaka wanapigana.
Wanapigana. Baba anarudi nyumbani amekosa. Yaani amenywea, amekosa amani. Ni nini? Yaani Simba itaniua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina. Amina.
Yaani mtu mpaka chakula anakosa amani, anakula na mawazo.
Na sio anacheza.
Sio yeye anacheza, hajui, hawamjui hata kama kuna mshabiki yuko Arusha, yuko Nduruma, hawajui.
Alafu alipi chochote.
Na wanajinyonga.
Bwana Yesu asifiwe. Hawajui kama kuna mtu yuko Moshono ameshindwa kula.
Amen.
Hawajui.
Bwana Yesu asifiwe. Wao wanacheza wanaingiza hela. Mtabaki washabiki, mtagombana, zile ni timu zitakutana zitapeana mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na si mioyo yetu iwe na kiu na shauku ya kumtumikia Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mipira, yani kumejaa, wanaenda na watoto wao. Na sisi Biblia leo imetuambia tuwafundishe na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu ni mshabiki, anaenda na familia yake, amemnunulia na jezi, amemfundisha kuanzia mapema. Wewe utakuwa unapenda Simba, wewe utakuwa unapenda Yanga, wewe utakuwa Manchester. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na sisi Biblia leo imetuambia, Bwana Yesu asifiwe, uwafundishe na watoto wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanavyotumia bidii kuwafundisha watoto wao, na wewe mfundishe mwanao kwa bidii kumpenda Mungu.
Amen.
Wanateseka, wanadamu wanateseka timu yao ikifungwa. Bwana Yesu asifiwe. Teseka eti ukikosa mafanikio.
Amina sana.
Teseka ukishindwa kumwabudu Mungu.
Amina.
Teseka pale umeomba hujajibiwa.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Haleluya.
Usiteseke kwa vile timu yako haijashinda. Bwana Yesu asifiwe. Usiteseke eti
Kuna wengine wanaekeana hadi dau.
wanaweka down. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ni maarufu akasema Simba ikifungwa nawapa na nilimke. Sijui kama ametimiza.
Angalia shetani anavyowatenda kwa akili.
Sijui kama ametimiza jana, sijui.
Yaani unatoa mke wako
Bwana Yesu asifiwe.
kwa ajili ya ushabiki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si useme basi, yani mimi nisipomuona Mungu, bora nimtoe mke wangu. Bora hivyo basi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi kuliko niache kwenda kumwabudu Mungu, acha huyo baba anune. Bora hata hivyo basi.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kusema yani timu yangu isipofungwa natoa hela.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe mashabiki kwa mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Haya yana mwisho haya.
Bwana Yesu asifiwe. Haya yana mwisho.
Amen.
Ukiangalia miaka iliyopita na sasa hivi wachezaji waliokuwa wanashabikia wengine wamechoka, wanakula mafao, wamekuja wapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko pale pale unashabikia hiyo.
Amina.
Na kujinyonga.
So uongo.
Kweli.
Wanajinyonga watu. Wanajinyonga. Nimebeti.
Kisa mnyama amefungwa.
I say, hii timu imenichania mkeka. Mtu anakosa amani kabisa. Mbona ukikosa ibadani haukosi amani hivyo?
Swali la kujiuliza.
Ndo swali, ujue ni hapo tumekamatiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuja ibadani, burudani murwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza unaweza ukasema unaumwa.
Lakini yule mchezaji akikosa lile goli, hata kula akishuki chakula jamani. Sio uongo, tunawaona. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakosa raha, hasira za uwanjani anakuja nazo hadi nyumbani.
Amina sana. Mungu atusaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asipoenda ibadani, kawaida.
Hata kama alikuwa na akiba hela tena kununua nyama.
Ajenda hiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina
Mungu atusaidie.
sana.
Tunaongea kweli tunacheka, lakini tafakari, yani inasikitisha.
Inatia huruma.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mno.
Asipohudhuria ibadani, asipomtumikia Mungu, wala hamna. Mimi sinampenda Mungu. Sijamtukana, nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile jambo lake lisipofanikiwa, ndo utamjua huyu mtu kweli moyo wake uko sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumwombe Mungu atusaidie.
Kabisa.
Atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mioyo yetu sisi ikampende. Tusiishie kumpenda kwa maneno ya vinywa vyetu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishie kumpenda kwa vinywa vyetu tu, nampenda nampenda. Hamna hata mlevi, hata kichaa. Hata mtu ametoka kuiba, hata ametoka kuzini, ametoka kufanya utapeli, ukimuuliza nampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Mungu. Kumpenda Mungu ni matendo yako yatatuashiria kwamba unampenda kweli Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia hata ni mlevi, hata ni mzinzi, hata uzuria ibada akafurahishe nafsi yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapompenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema sikuja kuleta amani. Bwana Yesu asifiwe. Tena utakapoamua kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, lazima kuna watu watakuchukia. Lazima dunia itakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wanaoabudu miungu watakukataa. Lazima watajitenga na wewe, maana umeshadhamiria moyoni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Umeshajitoa kule kwenye vijiwe, lazima watachukia. Umeshajitoa kwenye vikao vya umbea, umeshajitoa kwenye masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Umeshajitoa kwa uzadadi, watachukia, lakini wekaza kumpenda Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu. Anasema msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, bali upanga. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapoachana dunia na mambo yake yote, ukampenda Bwana Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaachana na waume za watu, umeachana na wake za watu. Bwana Yesu asifiwe. Umeamua kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wewe endelea kukaza kumpenda Bwana Mungu wako. Yesu mwenyewe amesema sikuja kuleta amani ila upanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ampendaye baba au mama yake kuliko kunipenda mimi Mungu, huyo anifai. Unaona ilivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sio uanze kumchukia lakini mama yako, sio kwa maana hiyo.
Mm-mm.
Sio maana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, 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 amina.
Sio namchukia mama yangu namnunia, simsalimi, sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Wale ni wazazi wako, baki kuwapenda, baki kuwaheshimu, lakini mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Anasema mstari wa 35, kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukiokoka, mtu aliyoko kule hawezi akakuchukia. Atakuchukia yule wa nyumbani kwako, yule mliokuwa mnaenda naye kwa waganga, yule mliokuwepo mnalewa naye, yule mliokuwa mnazini naye. Hao ndio watu wa nyumbani mwako, yani kufanya yale mambo ya desturi mliokuwa mmeyazoea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, wale mliozoea kufanya naye mambo ambayo hayampendezi Mungu. Mlikuwa mnabebana kwenda kwenye laleo, mlikuwa mnabebana kwenda kwenye mziki, mlikuwa mnabebana mnapitiana kwenda kwenye vikao visivyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokata mawasiliano, mimi naanza kumpenda Mungu. Mungu anasema hapo nalikuja kumfitini. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kutenganisha ili uanze sasa kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Mstari wa 37, apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata anistahili. Asiyejikana, mimi nimejikana, sitaki tena mambo ya dunia. Huyo kama usipojikana, Biblia inasema wewe umstahili Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upendo wa kumpenda mume wako, mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna upendo wa kumpenda Mungu. Usiseme sasa kuanzia sasa hivi simpendi tena yule mwanaume, asoma na hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuambia kumpenda Mungu ni kwa matendo yako, ni kwa kuhubiri habari zake, ni kwa kumtolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kuwaelekeza wengine njia sahihi, ni kwa kuhudhuria ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa kutii sheria zake. Huko ndo kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe penda familia yako, mpende mke wako, lakini asichukue nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshimu familia yako vizuri, penda familia yako, itunze, lakini jua kuna Mungu anayenisubiria nikamwabudu. Kuna Mungu anayengoja nimtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukachanganya hapo. Mambo yakafika huko nyumbani yakaanza kubadilika. Tumeambiwa Mungu amesema umpende kwa moyo wake wote. Kwa hiyo mimi kuanzia sasa hivi sikupendi. Bwana Yesu asifiwe. Pendaneni, tii nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbuka kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Mpende Mungu kwa moyo wako wote. Hapo kwenye moyo usio unampenda, lakini napenda na kangisuji kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Mungu kweli, lakini napenda ka diamond kidogo, kale kadogo ka 500. Haipaswi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Mungu lakini kuna kamchepuko tu kamoja, ni mmoja eti. Hata kama ni mmoja ni mchepuko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Mungu lakini kuna kajicho kawivu. Hapana. Mungu anataka kwenye moyo wake akukute wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye moyo wake ajikute yeye tu. Na Roho Mtakatifu atusaidie. Mungu atusaidie tumpende yeye kwa mioyo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unampenda mume wako sidhani kama ni dhambi. Hapana, sio dhambi.
Sio dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni pointi. Kumpenda mume wako na mke wako sio dhambi. Dhambi ni kumpenda Mungu alafu bado unapenda vitu vya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika hiyo pointi kama hujaandika. Kumpenda mke wako na mume wako na watoto wako sio dhambi. Dhambi ni kumpenda Mungu alafu bado unapenda mambo ya duniani. Hicho ndio kitu Mungu anachokataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya giza, mambo yasiyompendeza Mungu, mambo ambayo unayaona ni ya kawaida lakini hayana utukufu kwa Mungu. Hayo mambo ndo Mungu ambayo hataki umchanganye nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema nikishabikia mpira sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si mambo ya duniani yale. Kule kwenye mkiwa kule ushabiki unazidi. Bwana Yesu asifiwe.
Mpaka matusi.
Mpaka unakuta matusi, anaongea vibaya. Ah, huyu naye ameshindwaje hiyo goli?
Wakati akipewa hawezi.
Unaongezea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hiyo kona alikuwa afunge bana. Unaongezea kaneno huko juu.
Na yeye akipewa hawezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Tumpende Mungu, tuachane, hayana faida eti.
Maana sisi wa ulimwengu huu.
Sisi sio ulimwengu huu, vitakuja, vitapita, vitaenda, lakini neno la Mungu litasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja watu mashuhuri, wakina Kanumba sasa hivi hawapo tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui aliwekeza wapi.
Hata wakina Ronaldo walikuwepo.
Walikuwepo sasa hivi hawana tena majina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi ni majina chipukizi yanakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata bibi naye alikuwa binti, wakati wake umepita, sasa hivi wanachipukia wengine. Lakini neno la Mungu tu ndilo litakalosimama. Bwana Yesu asifiwe.
Milele yote. Amina.
Inategemea umewekeza wapi.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hazina yako itakapokuwa, hapo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Tujue kuwekeza nguvu zetu kwa Bwana Mungu. Tuwekeze mioyo yetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wote hapa bado tuna nguvu. Hizo nguvu tuzitumie kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguvu ambazo sasa hivi bado tunazo, tuzitumie kuja kupiga maombi hapa.
Amen.
Tuzitumie kuja kufanya usafi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuzitumie kuja kufanya usafi kanisani ikitangazwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuzitumie kumtumikia Mungu. Tuzitumie kuwahubiria watu. Sio muelekeze kwa mama fulani. Kwa mama fulani kuna kijiwe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tumezoeleka bana. Twende kwa mama fulani pale kuna kijiwe. Kuna pombe nzuri pale. Wanaelekezanaga, wanaambiana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yuko radhi kutoka hapa hadi nyumba ya mwisho Masaini. Si amempenda shetani kwa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumpende Mungu.
Amina, amina.
Tumpende Bwana Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote, hadi mavazi, hadi kila kitu kinachotuhusu, hadi watoto wetu tuwafundishe kwa bidii. Kama watu wa huko wa giza wanavyowafundisha watoto wao vitu vyao kwa bidii, na sisi tuwafundishe watoto wetu hadi wajukuu zetu tuwafundishe kwa bidii. Na Roho Mtakatifu atusaidie.
Amina.
Basi tufunge macho tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili.